E bwana, sawa, tunafahamu kwamba tunaelekea kwenye mtanange wa watani wa jadi Simba na Yanga, miongoni mwa mechi ambazo zimekuwa zikivuta mashabiki wengi na zimekuwa zikiteka hisia za mashabiki walio wengi. Niko na washikaji hapa na kama ambavyo unawatazama utapata kujua tu kwamba huyu ni mnyama, huyu ni mwananchi. Nianze kwa upande wangu wa kulia. Mambo vipi?
Afresh na kweje?
Shwari.
Kama kaa.
Wewe nani?
Jangwani.
Jina nani?
Philbert aka mgombea.
Jangwani. Kesho unadhani Simba na atatoka ama
Hawezi kutoka, lazima afe 2-0.
kipi ambacho kinakufanya useme Simba aweza katoka?
Kila kitu kiko sawa kuanzia golini hadi 11. First 11 na sabu wote wako sawa.
Nikikupa room ya kupanga kikosi cha Yanga hiyo kesho, nani ambaye anakaa golini na nani ambaye anamaliza 11?
Golini yupo Diala, namba 2 Juma Shabani, namba 3 yupo Kibwana Shomari, 4 Mwamnyeto, 5 Jobu, 6 Bangala, 7 yupo Aziz Ki, namba 8 Hadi Aucho, namba 9 Fiston Mayele, 10 yupo kumpale na mweka Faisali, 11 namaliza na Faridi Musa.
Oya, ni aje?
Shwari kama kawa.
Shwari.
Good bro.
Jina nani?
Kwa jina naitwa Hassan Nzamba, ni shabiki kidakidaki wa timu ya Simba.
Kikosi hicho kitaja mshikaji hapa, ukupata hata kutetemeka?
Kikosi ni dhaifu sana, kikosi chake alichokitaja ni dhaifu kulinganisha na timu yangu ilivyosajili kwa hivi sasa. Quality nilizonazo, I say bro, kesho nikiwakosa sana basi goli mbili hapo nimewakosa. Alafu zeni tutaomba radhi kwa ushindi mwembamba.
Ngao ya jamii ya mwisho mlikubali kichapo cha goli 1-0.
Ndio.
Unadhani nini ambacho kinakupa jeuri ya kusema kwamba kesho mnaibuka na ushindi?
Quality ya kikosi nilichonacho kwa hivi sasa ni quality nzuri, tumesajili vizuri, tumeboresha zile idara zilizokuwa zinatusumbua. So tuna timu nzuri sana kulinganisha na wenzetu. Tumefanya usajili mkubwa Afrika, nadhani Afrika yenyewe imesimama. Sasa ukitulinganisha sisi na wao, utaona kabisa kwamba sisi ni watu wakubwa, na game ya kesho tunaenda kudominate, tunashinda game na tutapiga hadi position, tutawazidi kila kitu kwa sababu tumejipanga.
Bwana, mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Nani wewe?
Mi Deus, shabiki wa Jangwani, mwananchi.
Mnyama au mwananchi? Unadhani kesho mna asilimia ngapi ya kuibuka na ushindi?
100.
100. Kwa nini 100?
Wachezaji wangu wako vizuri.
Tumeona kwenye siku ya Mwananchi Day mlikubali kichapo cha goli 2-0.
Ile ilikuwa ni test mtambo tuone kikosi kikoje.
Au sio? Nini ambacho kinakupa jeuri ama ni mchezaji yeye ambaye anakupa jeuri?
Wachezaji wengi.
Wengi. Oya, ni aje?
Shwari tu mwamba, niambie.
Shwari. Umevalia uzi.
Uzi wenyewe si unaona wa thamani.
Ikitokea matokeo yamekuwa tofauti, nini ambacho unaweza kuambia wana Simba?
Labda mimi nitake nikuhakikishie brother, kutokana na kikosi cha timu ya Simba, sisi usajili wetu sio wa ndani, ni usajili wa Afrika. Unapoambiwa timu bora barani Afrika na Simba unaikuta. Ukiingia kwenye renki za dunia tuko nafasi ya 98 duniani. Ukiweka Barcelona, Bayern Munich, ukaiweka kule Real Madrid, ndio viwango vyetu kimataifa. Sasa kwa mechi ya kesho usiwe na shaka, kwa sababu tumejipanga, tunajua yule ni mwananchi. Kazi ya mwananchi ni kuwalinda wenye nchi. Sasa tunachoenda kukifanya kwa siku ya kesho, wajiandae kisaikolojia, wasije na matokeo mfukoni, kwa sababu hata wewe mwenyewe ukiangalia kikosi chetu cha Simba ni kikosi ambacho tunaweza tukaanza kucheka kama msemaji wetu anavyosema, tucheke kimataifa.
Wana sawa. Tutuongee kitu kimoja kuhusiana na pengine usajili wa klabu ya Yanga na benchi la ufundi kwa ujumla. Pengine unadhani ni wapi Yanga ambapo wamevurunda kwenye usajili wa msimu huu na yupi ambaye anakupa hofu pengine ya wewe kutokumpanga hiyo kesho?
Mimi kwa kikosi cha Yanga na usajili waliofanya sioni sehemu ambao wamefanya vibaya. Bahati nzuri tumeanza na benchi letu la ufundi, tumemwongezea mkataba yule kocha wetu Nabi, yule Mtunisia ameongeza tena mkataba miaka 2. Kwa hiyo hicho ndio kiburi chetu cha kwamba lazima tuongeze nguvu kwenye benchi la ufundi ili mambo mengine ndo yaanze afu ndo yaendelee, kwa sababu huwezi kuwa na mategemeo ya kufanya vizuri kwenye benchi la ufundi hujafanya vizuri. Tuliamua tukamwongezea mkataba, ndo mambo mazuri mengine yanaendelea huko mbeleni.
Bwana, mna mzungu tulimuona kwenye siku ya Simba Day.
Ya, tuna mzungu. Mzungu wa moto bro.
Dejan Djordjevic.
Mzungu ni wa moto.
Pengine unadhani ataweza kuhimili mikiki mikiki hiyo kesho dhidi ya Yanga kwa jinsi ambavyo unamtazama?
Kiuhalisia Dijani ni mchezaji mzuri, ametuonyesha movement, mikimbio yake anayofanya. Anaonekana mchezaji ambaye ana deserve, ana kitu alichonacho.
Sema kwa ile mechi ya siku ya Simba Day muda alipewa mchache. So tunategemea amefanya mazoezi na wenzake. Kwa hiyo siku ya kesho wana Simba wenzangu ni watoe wasiwasi tu kwamba kesho kama akipewa nafasi ya kutosha kuna kitu kinaweza kikatokea, kitu kikubwa.
Au sio? Swali la mwisho kabisa. Kesho Yanga naibuka na ushindi wa goli ngapi?
Na Goli 2-0.
Na nani unadhani anaweza kaingia kambani hiyo kesho?
Aziz Ki na Mayele.
Na nani tena? Kesho Simba anaibuka na ushindi wa goli ngapi?
Sawa. Ni goli kuanzia 2 kwenda juu.
Na nani ambao unadhani anaweza kawa moto sana hiyo kesho?
Nadhani vita kubwa sana pale itakuwa eneo la kiungo washambuliaji. Ukiangalia quality alionao Chama kazaliwa upya. Kwa hiyo nahisi pale kuna maasisti ya kutosha. Kuna Moses Phiri pale ana goli lake moja. Sawa. Kuna Dijani kama akipewa nafasi ana goli lake. Kwa hiyo tutegemee goli nyingi. Hizo ni tumeongea kwa uchache, na tukishinda goli mbili itabidi tuombe radhi kwa ushindi mwembamba.
Tunaomba radhi. Tunaomba radhi sisi wana Simba,
Tunaomba radhi.
tunaomba
Bana sawa. Kwa upande wako unadhani ni mchezaji gani wa Simba kesho anaweza akawasumbua kama Yanga?
Simba pale wachezaji wa kawaida tu, kwa sababu ni wachezaji ambao tunacheza nao kila siku. Ukiangalia wote akina Chama akina nani wote. Kwa hiyo naona ni wachezaji wa kawaida tu, zaidi ya hao wao kuwa na hofu na wachezaji wangu, maana wachezaji wangu wachezaji wa kimataifa zaidi.
Mwanangu, unadhani ni mchezaji gani kwa upande wa Yanga anaweza akasumbua ngome ya Simba hiyo kesho?
Mimi nikitazama Yanga na safu yao yote, timu nzima, hakuna mchezaji wa kutusumbua kwa sababu moja. Ni timu pekee kutoka Tanzania, Simba Sport Club, iliyoko na wachezaji wanaoenda kushiriki World Cup. Hilo tuweke kwenye memory yetu. Sawa? Kuna mwamba pale Augustine Okwa ndio tegemeo, ni wa moto, kijana bado ni wa
Bana, hawa ni mashabiki wa klabu ya Yanga pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba wakitambiana. Ni masaa machache tu yamesalia kuelekea kujua nani bingwa wa ngao ya jamii. Bwana, kutokea hapa katikati ya mji wa Mwanza.